Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni wakati mwingine tena tumekutana na Juma Lokole na tumebahatika kumpata akiwa kwenye mishemishe zake, lakini tukaona sio mbaya kama tutapiga naye story mbili tatu. Juma, inakuwaje?
Poa poa.
Kwanza inabidi kwanza nianze na hili jambo ambalo limekuwa gumzo sana saa hizi duniani kote, hili swala la corona, na kila mmoja amekuwa analiogopa corona, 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 mpaka watu wana panic, ingawa sio kitu kikubwa sana cha kuogopa. Inatakiwa tuwe tuna maarifa na hichi kitu, sio kuogopa. Wewe kama mtu ambaye unaishi kwenye jamii na ni mwanajamii na mwenyewe unatakiwa kujikinga na ile janga, una nini la kuzungumzia corona?
Huyu bwana corona sio jambo la kulichukua masiara masiara kama watu wanavyofanya. Ni janga ambalo linatisha. Linatisha, limeondoa ndugu zetu kibao. Unaona kabisa kila siku idadi ya watu wanazidi kupukutika. Ni ugonjwa ambao bado haujapata suluhu ya ugonjwa huu, haujajulikana dunia nzima. Mpaka wale makunkudi kabisa ambao wachambuzi wa vitu bado hawajajua suluhisho ya ugonjwa hii. Kwa hiyo ni jambo la kuogopa, sio kama tuseme tumezoea labda ukimwi, utakaa muda fulani hivi utatumia dawa na nini na kila kitu, labda TB hivi utaenda sehemu fulani, lakini hili limekuwa tishio zaidi kwa sababu limekuja kwa mfumo wake wenyewe, umeelewa? Kwa hiyo ni ukiupata siku 4 siku 5 kwa heri, kwa sababu hamna matibabu yake. Kwa hiyo sio jambo la kulichukulia mzaa, ila kikubwa tufuatishe yale ambayo Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, ametuambia. Wataalamu wa afya pia wametuelekeza. Kila siku vyombo vya habari vinatangaza, vinatoa kauli mbiu jinsi ya kujikinga na maradhi haya. Kwa hiyo tufuatishe, tuweke mikono yetu safi, tutumie maski hizo kama ndio zipo, hivyo vitu kama hivyo, tusipuuze.
Hilo lilikuwa la kwanza. Sasa tunarudi kwenye harakati zetu, yani harakati za umbea, udambwidambwi wote ambao unakuwa umezagaa mitandaoni. Bwana, jana Diamond Platnumz akamposti Hamisa Mobetto. Vanga likaanzia hapo. Mimi waga nakimbilia kwenye comments tu kuangalia wanazungumza nini wanagenzi. Kule watu wakasema mama mama mama, Juma Lokole ataficha wapi sura yake? Juma Lokole ataficha wapi sura? Kila mmoja anazungumza hivyo. Kwanza baada ya kumuona Diamond Platnumz kamposti Hamisa, ulijisikiaje?
Kumposti mtu, mbona Diamond kamposti Mange Kimambi?
Hamisa ndo alikuwa gumzo kwa sababu ni mzazi mwenzie na
Sio gumzi sana kwa sababu Diamond ile ni challenge. Ile challenge kila mtu anajirekodi, umeona, akivutiwa na video yako basi anakuposti. Wapo wengi ambao sio kwamba eti toka nyimbo imetoka Hamisa peke yake ndio kwanza kupostiwa. Hapana, amepostiwa watu wengi sana. Kapostiwa Mange, kapostiwa nani, hata wewe au nani angejirekodi vizuri, video ingekuwa nzuri, basi yule bwana angepost. Hana iana mtoto wa watu, umeelewa? Hata angekuja Zari angecheza ajeje, angepostiwa Zari. Vitu vya kawaida tu.
lakini ambacho anakifanya Diamond ni hivi. Wewe unatakiwa uiposti video yako, umtagi kama utaweka hashtag jeje, lakini ili mradi ameiposti mtu amemtagi. Lakini ile video ukipita kwenye account ya Hamisa hakuna, ukienda kwenye Instagram ya Hamisa hakuna, ukienda kwenye sijui Snapchat ya Hamisa hakuna. Kuna baadhi ya watu kama wanasema Hamisa amemtumia Diamond direct kwenye WhatsApp.
Hapana. Hamisa ile video, Hamisa ana kitu kimoja. Yule Hamisa yule anawekaga Insta story. Sana sana Insta story na Snapchat. Ukiangalia kabisa ile video imeshutiwa kisnap snap. Kwa wataalamu wa Snap. Kwa hiyo ipo Snapchat ile video, labda amua kuifuta tu yeye mwenyewe kutaka drama, lakini ipo Snapchat. Kwa hiyo watu waliitoa kule. Mimi kuna sehemu kuna mtu nimeona wa kwanza kuposti ile nguo alivaa siku ya uzinduzi wa Luludiva. Yes, ndio siku ambayo alienda kufanya makeup na hisi, na ndio siku ambayo amejirekodi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna watu timu yake walichukua wakaanza kupost post, na hisi Nasibu aliona huko. Kwa hiyo kama alimuomba ama alifanya nini, kwa sababu ni mzazi mwenzie, sijui kama wana uhasama na nini. Mwisho wa siku lazima waongee kwa sababu bado analea mtoto. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio vya kushangaza, sio vya kushtusha.
What if kama Diamond Platnumz sasa ameamua sasa kumrudia Hamisa kwa sababu wote wameonekana mieyusho, Tanasha mieyusho, wengine wote wameonekana mieyusho. Kaamua arudi sasa kwa mama mzazi mwenzie waoane. Wewe utamshauri Diamond amuoe Hamisa ama ndo utakasirika?
Hili ni jukumu lake mwenyewe. Siwezi kumpangia kwa sababu sijafikia huko mpaka kuanza kumpangia kuwa na huyu achana na huyu. Hapana, sijafikia huko. Ila yeye ndo maamuzi yake. Kama yeye aliweza kuwa naye na kumzalisha na kumwacha, na yeye akaamua kuachana naye, basi yeye ni uamuzi wake. Ila mimi kwangu mimi, ukiniambia kufurahi au kutokufurahi, mimi nitafurahi kwa sababu Wale wakina ndo tunasema hivyo, Mwijaku asiongee sana. Asiongee sana. Mwana sisi ndo tunajua usumbufu ambao Hamisa anautumia kwa huyu bwana. Umeelewa? Message anazotumatuma tunaziona. Kwa Mwijaku aache tantalila nyingi sana. Umeelewa? Mwanamke kwa mwanaume kama niliu tu. Umebanjika maharage anavuta tatalika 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 akiiva ananywea.
Lakini kuna wanagenzi wanasema kwamba Diamond atazunguka kote, yani atazunguka kote, lakini Hamisa pale kwake amefika. Yani wanawake, unajua kuna unaweza kuwa na mpenzi ambaye uwezi ukaruka, hata mtaachana utarudi tu.
Haipo. Haipo, haipo. Tuseme la ukweli, tusipepese macho, tusifanye nini. Hamisa hajafikia level za Tanasha. Tanasha classic. Tanasha classic. Twende mbele tuli nyuma. Tanasha classic. Unamuona kabisa huyu demu hana mambo mengi, hana mambo ya Kiswahili, hana nini, hana nini, hana nini, hana tantalila nyingi. Kwa hiyo kama yeye akirudiwa sawa, haina ubaya. Umeelewa? Tanasha hata level za Zari hafiki, na niliu Hamisa level za Zari hafiki. Umeelewa? Zari she is classic. Umeelewa? Kwa hiyo kama amerudiwa sasa hivi kidogo akili yake Hamisa imepoa. Umeelewa? Akili yake imepoa, tunaona anajituma kwenye manini, anapata deals na nini, ule utoto utoto na imani atakuwa ameacha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata akirudiwa sawa, mzazi mwenzie wanalea mtoto. Kwa hiyo hii inaitwa kama gombania goli. Tunabutua mpira, atakayewahi ndio zamu yake. Kwa hiyo akirudiwa hewala pia sisi tena tutasema nini wakati bwana mkubwa ndo kamua, wakati wanatongozana tulikuwepo. Sasa
Lakini nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunapiga story na wewe ukaniambia kwamba Diamond size level zake sio hawa akina Tanasha akina nani.
kabisa taka taka zote tupa kule, sio huko.
Nasikia kwamba Tanasha bwana alituma text kwa Diamond. Ilikuwa ni text ya kumwomba msamaha.
Mbona mimi sijaiona?
Sasa ndo nikusimulie ili alivyotuma text sasa Diamond mwenyewe akabaki anashangaa, akabidi amtumie bi mkubwa, bi mkubwa mwenyewe akabaki anashangaa anacheka.
Haya sasa. Hiyo sio kweli bwana.
Watu wana
Hiyo mpaka mimi nisijue, mimi nisijue hiyo story na sijaizungumzia popote, haina ukweli. Hiyo ameamua tu kuzusha, haina ukweli yote.
lakini
Wanaomba misamaha tunawajua. Lakini hii hapa hii siwezi kusema yes or no. Acha niache kwanza, siwezi kusema hiyo kitu.
labda akina nani wanaomba msamaha?
Siwezi kusema sasa hivi.
Hata mmoja tu Juma.
Siwezi kusema sasa hivi.
Yaani exclusive tu unanipa mimi.
Mimi naangalia angalia tu timu zao hizi zinazopapalika papalika. Naambia nyie mngejua nyinyi maharage ya Mbeya maji mara moja. Tulieni mtakuja kupata aibu. Kwa naangalia tu basi maisha yaendelee. Twende swali nyingine mwandishi.
Natamani sana ungeniambia hata mmoja.
Hapana, hapana. Hapana.
Tukibaki hapo hapo kwa Hamisa Mobetto. Hamisa amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana kwa saizi, amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kufanya mambo makubwa sana. Unadhani kwa sifa hizo za Hamisa ana deserve kurudiana na Diamond? Kwako mwenyewe, kwa ushauri wako, ana deserve kurudiana na Diamond kwa sababu amekuwa ni mwanamke saizi tunaweza kusema ni wife material ukitofautisha na mwanzo, lakini saizi ana mishemishe zake nyingi, the way anajionyesha kwa jamii ni tofauti na mwanzo pia.
Kwangu naona sawa tu. Kwa mimi ninavyomuona kidogo akili yake imetangamaa, ubongo umekaa sawa. Anavipata pata hivi vidili vya hapa na pale, vinamkidhi mahitaji yake. Ingawa usimjaji mtu kwenye mitandao. Kaa naye, ishi naye, sijamuona muda mrefu, sijakaa naye muda mrefu, kwa hiyo siwezi kujaji. Kama kusema wife material wakati tabia zake za ndani sizijui.
Ametulia. Mwijaku anasemaje? Kwa sababu Mwijaku ndo mtu ambaye amekuwa akitupia maneno, amekuwa anasema kuomba msamaha.
Nani?
Mwijaku. Na mara ya mwisho nimekutana naye ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize, akasema mtarudi tu.
Yani sisi tumeomba msamaha, tumeomba nani msamaha? Wazimu. Sisi tumeomba Hamisa msamaha.
Yaani nyinyi kama timu ndugu wa Diamond, marafiki, mmeamua kurudi sasa kwa Hamisa, mmeanza kurudi.
Hebu vuta picha, sisi tukae kabisa eti tumuombe Hamisa msamaha kweli na kuingia akilini. Yeye kama nani?
Na uhusiano wenu wa kumrudia Hamisa ukoje? Kwa sababu dada yetu Esma hapa alikuwa hapa Tiana wanaenda huku na huku.
Hivi vya kawaida tu. Urafiki, unajua nikwambia kitu, urafiki tu, urafiki wao na Hamisa hatujui uanzia wapi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu actually. Kwa hiyo Mwijaku ni tantalila, mwisho wa siku ameumbuka, amedhalilika. Mwijaku ndo alikuwa anamtosha yule binti, Mwijaku alikuwa anampeleka kwa bwana huyu, bwana huyu, bwana machokola machokola mjini hawaeleweki. Umeelewa eh? Yaani bado tu na yeye apate visenti senti vile, yani kama anampa pesa pesa mara kapeleka bwana huyu, mara kwa bwana huyu, kwa bwana huyu, mwenzake hataki, anamkataa, yani mpaka anafikia hatua ya kugombana. Umeelewa? Kwa hiyo mwenzake kaona usiniharibie brand. Kwa mwisho wa siku anaondoka kama hivi, anaumbuka mtu mzima asiyekaa kufanya ibada saizi, umri umeenda, anakaa kupambana pambana tu, kampeleka huku kampeleka huku, haeleweki. Kwa hiyo yule ni mbovu wa akili.